Naam, tukisalia huko Kajiado ni kwamba madaktari kutoka hospitali mbalimbali humu nchini kwa ushirikiano na shirika moja lisilo la kiserikali wamepiga kambi katika eneo la Kimana huko Kajiado Kusini kutoa huduma mbalimbali za matibabu bila malipo. Kambi hiyo ya siku mbili ambayo itatoa matibabu kwa magonjwa mbalimbali inajiri wakati ambapo wengi wanalalama kuhusu kupanda kwa gharama ya matibabu kutokana na bima ya SHA kukumba na vilevile kukumbwa na changamoto ya kutofanya kazi. Sasa tunaungana naye Robert Masai atuarifu mengi zaidi.
Nama Nimrod, nakupata vizuri sana nikiwa hapa eneo la Kimana, Kajiado Kusini, ambapo kama ulivyosema ni kwamba madaktari kutoka hospitali mbalimbali ya saa jijini Nairobi wamekita kambi hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa wagonjwa kutoka eneo hili matibabu ya bure. Na tayari idadi kubwa sana ya wananchi wameweza kujitokeza na wengi wao wameweza kuwaona wale madaktari. Na hapa nilipo ni chumba cha upasuaji ambapo tayari wagonjwa wameanza kushughulikiwa, lakini ninaye wananchi pamoja na wale ambao waliandaa kambi hii ya siku mbili. Kwa hivyo nitaanza na wananchi kuweza kusikia labda wamefika hapa, wamepata matibabu na hali ikoje, hususan kuhusiana na swala nzima la gharama ya matibabu katika hospitali za umma na zile za kibinafsi kule nje. Tutaanza na ndugu hapa, karibia tu hapa hivi, alafu tueleze kwa jina lako, kisha tueleze umefika hapa, je, umepata matibabu na hali ikoje kuhusiana na gharama ya matibabu?
Asante sana Robert Masai. Sisi tumekuja hapa kwa majina anaitwa Pulung. Tumekuja hapa kwa sababu ya kupokea matibabu hapa katika shule ya Lenkai. Sisi tumeshukuru sana kwa sababu na idadi ya watu hapa ni kubwa mno, kwa sababu katika hospitali ya serikali tuko na shida ya hii mambo ya shisha tumezunguka kweli, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kupitia shirika la Action in Focus na kupitia kwa mheshimiwa wetu Parit, sisi tumepata msaada hapa, watu wametibiwa na tunashukuru Mungu. Yeah.
Haya, asante sana mami. Pia unaweza karibia tu hapa kwenye kamera alafu tueleze umekuja ukatafuta matibabu hapa, labda ulikuwa unaugua ugonjwa upi, na je umepata matibabu na hali ikoje kule kwenye hospitali za umma?
Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Esther Sangau. Nashukuru Mungu kwa sababu ya matibabu tulipata. Sana sana tumepata kwa siku nyingi hapa kwa hii eneo, shule ya Parit. Mara mingi tunaambiwa tuje kwa sababu kuna matibabu, kuna msaada na tumesaidika. Haswa wamama wanatibiwa sana miguu, tumbo, meno, na leo tuko hapa kwa sababu ya hiyo matibabu. Tunashukuru Mungu. Sana sana tunapata shida kwa hii hospitali yetu, hakuna madawa, lakini mara kwa mara tukiitwa tunakuja kupata hapa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya Mheshimiwa Parit ametusaidia sana, tunamwambia Mungu asante. Nafikisha hapo na Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Labda Mary unaweza karibia tu hapa hivi alafu tueleze mpango huu ni upi, mnalenga labda watu wangapi ndio mnalenga kuwatibu na ni matibabu, maybe how many people are you targeting and which kind of diseases are supposed to be treated here?
We are targeting about 2,000 people between the 2 days that we're going to be here. And of course, we're targeting everything that is here with people, but we're mostly also trying to focus on cataracts because we've came to find out from the last camp we did in 2022, there were a lot of people with problems with their eyes. The last camp we did in 2022, there were a lot of people with problems with their eyes. So one of the main focuses is cataracts. We have tumor surgeries going on today with Dr. Khan from Taiba Medical Services as well. And we've got dental as well that we've brought along. And people are also going to be able to get some eyeglasses today for those who have reading problems, eye problems. And I guess the list goes on, and because there's about 10 doctors that are going to be seeing patients today.
Haya, thank you. Tukimalizia tu sekondi chache, karibia tu hapa alafu tuambie tu labda ni mambo gani mengine yanafanyika kwenye kambi hii kwa sekondi chache kabisa, kwa sababu muda wetu umekamilika.
Majina yangu ni Bishop Parit kutoka hapa Kimana. Hii camp baada ya kutibu haya magonjwa yote ambayo tumeyasema, pia tutakuwa tunapatia watu chakula kwa sababu tunajua kwamba watu wengi wamepitia hali ngumu. Tunakuta kwamba hata wengine by the way wanakuja tu hapa ni wagonjwa wana njaa. Kwa hivyo pia tutakuwa na chakula katika siku yote mbili ambayo tutaweza kuwapatia watu kama 1500 kwa siku zote mbili. Asante.
Haya. Nama Nimrod, kama ulivyowasikia, hawa ndio wadau ambao wamejumuika hapa pamoja na wananchi, na umesikia wananchi wanalalama kwamba mbali na ile bima ya SHA kutofanya kazi kwenye hospitali za umma, pia kuna changamoto ya uhaba wa madawa na maswala kama hiyo. Ndio sababu leo angalau wamepata afueni kwenye kambi hii ya siku mbili. Tutakuwa tunazidi kuzungumza na wagonjwa na wale ambao wanafika hapa, alafu tutasema zaidi baadaye. Kutoka hapa Kimana, Kajiado Kusini, mimi naitwa Robert Masai, kwake Nimrod.
Na mtazamaji.